Gospel sasa hicho walikuwa Grace Products, walikuwa ni kati ya sponsors big, big two wale sponsors walikuwa ni Grace Product. Na leo niko hapa nikimuonesha mzee wa Neema matunda ya kazi ya watu ambao tulikuwa tumewaibua kipindi kile na kufanya nao kazi. Ndio alitoka hewani, anaitwa Beda. Anasema huyu hapa anaonekana dogo alikuwa na ushuhuda wa kwake, lakini leo ni product ambayo tunairusha ikiwa imekamilika katika ubora wa namna hii hapa. Baada ya siku mbili tatu, Suleiman naye atakuwa anakwenda hewani kama kawaida, kama dawa. Niko na mzee wa Neema asubuhi ya leo kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo Mungu ameturuhusu tuyafanye asubuhi ya leo. Pasa, habari ya leo,
Salama sana.
habari ya safari
Njema, namshukuru Mungu. Ni salama kabisa.
hii umepata kule kule hii eh?
Sasa
Na hii bana sijaona.
unajua wanasema ukikaa na waridi utanukia waridi.
Of course.
Kwa hiyo nimekaa nao wale jamaa wakaninukisha, basi nitafanyaje bwana?
Uko vizuri, uko vizuri sana.
Nasema kemcho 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 kemcho.
Jumapili iliyopita tulikumia sana na
Yeah. Na sisi, mimi kwa kweli niliwamisi zaidi. Hadi nilituma message kaza, jamani nipeni basi hata link basi niangalie huku jamani. Yani.
nilikuwa na muda mwafaka, lakini pia ile nafasi yako ndio nigundua hapa kuna pengo pale, kwa maana kwamba sasa time imefika, kwa hiyo tufanye tu kazi mbili tatu ili tuweze kwenda tujesha mtu mmoja tufanye kazi.
Jeshi la mtu mmoja.
Lakini namshukuru Mungu asubuhi ya leo umefika kwa neema ya Mungu na yale ambayo unataka kuyazungumza na sisi kwa ajili ya kujenga. Yapo maswali mengi watu wengine watu waliuliza, na kuna vitu ambavyo unatamani ndani ya moyo wako uviachilie siku ya leo viweze kumjenga mtu mmoja.
Yeah.
Jana kama ambavyo nilikuwa nimetangulia kusema pale awali, kuna siku ulikuwa unahubiri kuhusu ukuhani wa kifalme na ukasema kuna level ukifika hivi, kuna level fulani, kuna vitu utapata navyo tabu sana.
Yeah.
Sasa huyu mtu alikuwa jana ananipa ushuhuda. Yeye kama nilivyoweza kuelezea pale awali, alikuwa na rafiki yake, wote ni walimu wao, na walipokuwa ni marafiki wakawa wanakaa pamoja. Ikatokea huyu rafiki yake kuna mahali akaanza kwenda kuabudu kwa sababu ya urafiki ule waliokuwa nao, akamwambia twende kule na kusali, wakaenda.
Abudu.
Sasa yule mchungaji, kama nadhani mchungaji kiongozi alikuwa amesafiri, akamwachia kijana ile nafasi pale ya kukaimu kwenye ile kanisa pale. Alipokuwa yuko pale bwana, yakatokea mambo ya hatari sana. Siku moja dada akawa amelipuka mapepo, yule rafiki yake sasa. Akauliza yale mapepo, akasema bwana, huyu rafiki yako ndo kakutumia.
Yule ambaye amempeleka chechi.
Yes. Sasa akasema mimi hata kwa mganga sijawahi kwenda. Haya mambo yanakuwa vipi? Sasa dada uzuri siku hiyo yeye hakuwepo kanisani. Kwa rafiki yake aliporudi, anashangaa amerudi na chips zake pamoja na vitu vyake, hataki shirika pamoja na yeye. Ilikuwa Ijumaa sijui mangapi. Jumapili akaenda kanisani. Alipoingia kanisani kila mtu anamwangalia, yani anamshangaa ile mchawi leo kaja.
Mtupa mapepo.
Mtu wa pepo kaja. Wameongea vile bado ilivyoisha katikati sijui bado nini, dada mapepo akalipuka tena.
Yakaleta the same message.
Yakaleta the same message. Yeye dada alishangaa sana. Baadaye akashangaa watu wamemzunguka wanamkemea yeye sasa. Kwamba mchawi pepo toka.
Pepo toka.
Yeye haelewi chochote.
Nguvu za giza.
Basi baada ya hapo, baada ya ibada akatafuta utaratibu, akasema sabani kidogo.
Nimependa hiyo.
Mimi nina uhakika kabisa sijawahi kufanya hicho ninachosema nimekifanya. Hapana, hicho tu ninachosema ni mapepo hayo, sijui na nini. Yule dada hakuwa na namna. Ila siku moja alipoenda likizo,
Ngoja Sam. Sam, ngoja kwanza. Is this a fiction story?
No, it's true. It's true. Siwezi kudanganya. Ni dada ni mwalimu amenipigia simu jana.
Okay.
Kwa hiyo ile kitu katengeneza chuki kati yao. Dada siku moja akaenda likizo, akaenda likizo. Mungu tu alituambia alimpeleka likizo. Shule zilikuwa zimefunga. Akaenda siku moja akakuta asubuhi anaangalia Chomoza Clouds TV. Akumbuka kuna mambo pale yanaongelewa pale. Watu wanaelezwa kuna levels ukifika, kuna vitu unaachilia tu. Unasamehe, unafanya nini, Mungu anakupeleka, wewe uko juu sana.
Hebu ni mfalme. Uko juu. Viwango vyako viko juu sana.
Ile akili ikaanza kumfungua sana. Akaja akaongeza dozi za Dr. Eli. Akasema kumbe mimi sina shida. Wale ndo wana shida.
Nitakiwa niwasaidie.
Natakiwa nisaidie. Mimi najijua kabisa niko fresh. Akachukua simu siku hiyo. Akampigia yule mchungaji alikuwa ameondoka amesafiri, mchungaji kiongozi, maana alikuwa amebaki ni kama anakaimu. Akamwelezea story mwanzo mwisho. Akamwambia, mapepo bwana, utaaminije mapepo? Yaani huyo mchungaji amekosea sana. Anaaminije mapepo?
Ilitakiwa angetafuta namna nzuri ya kudili. Sisi kazi yetu ni kuchunga kondoo, na kama kuna watu wana shida za mapepo, kuna namna ya kudili nao pasipo kuyaangalia kwamba baada ya kutoa unatengeneza chuki. Mchungaji, basi naona njia nzuri ya kusaidia kule, kwa sababu hapa huko ni kijijini. Kipindi kwanza sio unaenda pale kanisani. So kila ukifika kuna kitu ambacho pengine Mungu ameweka ndani yako, shetani anataka kukiblock kwa kutengenezea chuki na watu wengine. Kila dada akasema poa, yeye akachagua tu kanisa lake la Free Church.
Kaenda zake Free Church.
Yeye siku anagonga zake Chomoza,
Kwenye Free Church.
Free Chapel. Anagonga zake Free Chapel, anakaa pale, anasikiliza, anachukua notes. Wala jioni kule mapepo acha waende. Baada ya muda sasa watu akili, baadhi ya watu akili zikaanza kuwajia. Maana siku nasikia neno lilitoka pale. Kwa kuwa wewe unatuma mapepo kwa wenzako ili waue, hazitapita siku 3 utakufa.
Jamaa ana survive.
Utasema ni siku ya kwanza jamaa kagonga ugali, siku ya pili kagonga ugali, wiki, mwezi, anaendelea tu.
Imepita. Ya pili. Wanakula ugali. Haina hata shida.
Sasa akili zake kidogo za kujiongeza.
Neno la Bwana limekuwa uongo.
Neno la Bwana bwana limekwama hivi. Yule dada akagundua, aha, mimi ni mfalme, ukuhani wa kifalme. Kuna mahali nikifika hata ukinena maneno gani kutokana na level zangu yalikuwa napita tu chini. Akanipa ushuhuda Ijumaa, jana kwa Jumamosi alinipigia simu. Ijumaa alipokuwa anakwenda kazini asubuhi, yule ambaye aliambiwa amemtupia mapepo, walikuwa kwa hiyo waliachana kabisa.
Waliachana, urafiki uliisha.
Yeye hakuwa na tatizo, ila aliamua kukaa mbali kwa ajili ya yule mtu. Aliweza nimsamehe kabisa. Yaani moyo wangu ulipona. Kwa wakati naenda kazini asubuhi, yule ambaye alisema nimemtupia mapepo alikuwa yuko kwenye bodaboda. For the very first time akasimamisha bodaboda. Akaambia bodaboda, tumpakie na huyu mwenzetu twende naye kazini.
29.
Anasema hilo kwanza kwangu lilikuwa ni ushuhuda wa kwanza kwenda, lakini nilijifunza kitu kupitia Chomoza. Akasema nimepiga simu mimi kusema tu asante kwa sababu mnayoifanya mjue kuna mambo yanatokea, watu wanapona.
Asante. Watu wanapona.
Kwa hiyo ukishajijua ile katika zile ukuhani wa kifalme, kuna issue zingine unapambana nazo, sio wewe tu unapambana nazo.
I say.
Kwa hiyo nitaka nishare huu ushuhuda kwako ujue kabisa kazi sio bure tunayoifanya.
Yeah, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Hiyo story inanipa, nazungu anasema inanipa momentum nyingine kwamba kumbe kuna watu wanapona. Na wapo wengi wanatuma message pia wanazungumza hayo, na hata juzi tulipokuwa sipo hewani messages zilikuwa nyingi mno kuhusu hicho. Lakini ni kwa mapenzi ya Mungu tu ilikuwa hivyo. Alipanga siku ya wiki iliyopita tusiwepo hewani, lakini wiki hii kwa neema zake nyingi mpaka juzi nilikuwa mbali kilomita 1000 kadhaa kutoka hapa, lakini leo kwa neema zake niko hapa nazungumza na watoto wa Mungu.
Tupo.
Nimependa bwana ulivyoileta hiyo ya Beda. Nimependa tu. Kuna mahala fulani mwanafilosofi mmoja akazungumza habari ya utajiri. Akasema utajiri sio fedha alizonazo mtu, bali utajiri ni ile rasilimali ambayo yule mtu ameitengeneza kwa watu. That is the richness.
Okay.
Kwa hiyo mimi najisikia ninakuwa tajiri sana kwa sababu tu siku moja mlivyokuja kwangu kunizungumzia kuhusu hawa vijana, talent hii mnataka kuiibua, sikuingia ukakasi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na nikakubali kusema bana, tutatoa tu hizi pesa tusaidie hii program, hawa vijana waibuke, na ninavyoona wanaanza kutoka.
Kweli. Kweli. Niende.
Mungu ni mwema sana.
Amina.
Yeah. Lakini pia nichukue fursa hii niwasalimu watazamaji wa kipindi bora. Yani, this is the best program ya Chomoza ya Clouds TV.
Yes.
Tunakushukuru. Mimi binafsi nasema Mungu amekubariki sana kuwa mpatia hichi kipindi. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru viongozi wa Clouds Media Group kwa kutoa platform hii, kuruhusu kabisa tuzungumze maneno haya ya uzima kwa vyovyote vile ilivyo, lakini ni kwa sababu ya ridhaa zao. Mungu amewabariki sana na Clouds itakwenda mbali sana. Kwa neno langu. Clouds Media Group itakwenda mbali ambapo watu hawatategemea iko huko. Lakini pia nishukuru viongozi wa nchi kwa kuruhusu platform hii, amani hii ya nchi iendelee iwe hivyo, tuyaseme tu haya maneno watu wayapokee. Mungu amebariki sana, tukianza na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na wote. Mungu amewabariki sana. Tunawapenda, tunawajali na tunawaombea usiku na mchana ili gurudumu hili liende. Lakini zaidi sana nimshukuru mke wangu. Nimpe pole Ya matatizo, lakini nimpe hongera ya ushindi, ya uponyaji.
Ya ushindi.
Mungu amekubariki huko juu, amekuweka makususi kabisa ya kutunza haya mafuta na hutaondoka mpaka haya mafuta yamalize kazi yake.
Yeah.
Mungu amekubariki sana. Tukienda moja kwa moja kwenye program, na nilipokuwa naingia Sam, sikujua, nilihisi kama vile unajihamihami, ulikuwa unaongea habari ya jeshi ya mtu mmoja.
Kwamba hapana, shazoea sasa hivi. Wiki iliyopita nimepiga hapa, wewe haupo, Jimmy haupo, hayupo, nikasukuma peke yangu. Sasa nikaja kugundua baadaye, watu wakaniambia kwa maana kwamba inawezekana ile energy ilikuwa kwa ajili ya kuziba magepu.
Si ndio?
Nikamwambia hapana, mimi najiamini sana jeshi la mtu mmoja. Sasa inawezekana kwa muonekano ule wa nje ikaonekana kwamba jamaa hajiamini huyu. Lakini kwa maana ulipofungua mlango nikakuona, moyo wangu ulitoa moyo sana.
Kwa hiyo nilipenda hii. Alafu na ilipokuja Snatch. Snatch alipokuja akasema, ulikumwambia kama hebu tumsikilize Snatch. Akasema I know who I am. Ile kitu imenipeleka mbali sana. I know who I am. Watu wengi hawajui wao ni nani. That's the big problem. Especially wanafunzi wa Kristo. Mpaka leo, mpaka hivi ninavyoongea, wanafunzi wa Kristo hawajajua wao ni nani. Na ndilo tatizo lililopo. Fight yote, they don't know who they are. Mara fulani tumesoma juzi juzi hapa akasema, anasoma jicho. Jicho ndio, yani jicho ndio iletalo nuru ndani ya mtu. Kwa hiyo jicho linavyoona, likiona giza nuru, ujue mwili ni giza. Jicho likiona nuru, ujue mwili ni nuru. Na jinsi unavyoona inatokana tu na kujua we ni nani. Yaani unavyoona ni jinsi unavyojua we ni nani. We ni nani? Ukijua we ni nani, vitu vingi sana utaviangalia tofauti. Ukiangalia, umezungumza sasa hivi huyu dada wa Tanga alikuwa mwanzo hajajua yeye ni nani. Lakini baadaye kupitia Chomoza akajua yeye ni nani. Yeye ni mfalme. Yeye ni ukuhani wa kifalme. Yeye ni mkuu mno, yuko juu ya mambo yote. Baada ya kugundua, jicho lake likabadilika jinsi anavyoona. Mwanzo alikuwa akiangalia anaona kiza, anaona darkness. Kwa hiyo na mwili wake wote ulikuwa darkness, moyo wake wote ulikuwa darkness. Lakini aliposikia maneno yakampeleka kwenye level ile, akajua yeye ni nani. Alipoangalia akaona nuru kwenye giza. Katikati ya giza akaona nuru, na mwili wake wote ukawa nuru. Si kama umenielewa vizuri.
Sana tu hapo. Nakufuatilia.
Sasa tatizo liko kanisani hapo, watoto wa Mungu hawajui wao ni kina nani. Hata mapepo yalipomwangalia tu Yesu yalijua yeye ni nani. Na yakasema tunajua wewe ni nani. Yaani hapo ndipo kwenye siri. Snatch Mungu alimfunulia kitu kikubwa mno. I know who I am. Cha msingi ni hicho tu, mtu ujue wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, vitu vingi havitakusumbua. Wewe utaishi mtu huru, utaishi na watu wote, yani kila kitu wewe ukikiona unakiangalia katika namna wewe ulivyo, sio katika kilivyo.
Sio kile kitu kilivyo.
Namna wewe ulivyo. Kwa mfano, nimeshuka tu jana kutoka airport. Vijana wangu wamenipokea pale, tumekaa tunazungumza na nini. Sasa wakawa wanaongea ongea pale, nikasikia kitu fulani wanakiongea. Wanasema, bwana Diamond bwana ametoa wimbo bwana. Anasema Diamond ametoa wimbo bwana, anasema haleluya. Sasa, Anasemaje? Tumekaa hapo, tumezunguka tu kwenye meza. Anasema, unasemaje? Hebu nisikizishe. Akaupiga ile wimbo. Nikausikiliza, wimbo mzuri. Anasema lakini bwana kumekuwa yani kuna debate kubwa kuhusu huo wimbo.
Social media on fire.
Social media on fire. Yani pamewaka. Kijana wangu mmoja akasema mimi niliuposti bwana. Nilivyoposti yani nilishambuliwa kweli kweli. Akasema Kwa nini wameshambulia? Anasema eti kwa nini ametumia neno haleluya? Kwa nini ametumia neno haleluya kwenye wimbo wa kikahaba? Hawa kwani wameonaje? Yaani ile yote ina present jinsi wao jicho lao linavyoona. Na jicho lao linavyoona, wakiona ukahaba na ushenzi na nini, ni kwa sababu ukahaba na ushenzi umewajaa ndani yao. Yaani ndio hicho, yani
Huwezi kuona ambacho hukijui.
Sasa mbona mnaongea sana? Yaani lazima uone kitu ambacho una ID nacho. Kitu ambacho una ID nacho huwezi kukitambua.
Huwezi kutambua.
Huwezi kusema yule ni mzungu wakati hujawahi kumuona mzungu.
Kwa hiyo
Kwa lazima uregister kwanza uzungu.
kwanza uregister kwanza uzungu, character ya mzungu nini, anakuwa hivi anakuwa hivi. Kwa hiyo ukiona unaona hii ndio hivi. Kwa hiyo ni kwamba wale walioangalia tu wanasema huo ni kahaba kabisa. Huyo haruhusiwi kule. Ni jinsi jicho lake linavyoona. Ni jinsi yani level yake alipokaa. Yaani ujue huyo mtu amekaa chini sana. Yaani ni mtu wa chini mno. Kiasi kwamba awazi vitu vilivyo juu. Kwa hiyo inawezekana hata huyo aliyoimba mawazo yake yako juu mno kuliko yeye, japokuwa yeye anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa muumini, anaenda kanisani kila siku, lakini yule mtu aliyoimba mawazo yake yako juu mno kuliko yeye. Kwa sababu nikaenda vile vile kwenye nani, nikasearch hivi hivi haleluya maana yake nini? What is the meaning of this word hallelujah? Wanavyoelezea kule hata msikilizaji anaweza akaingia tu kwenye nani? Kwenye Google, kwenye nini, akasearch tu hallelujah, what's the meaning of hallelujah? Itakuja tu nyingi. Lakini moja ambayo mimi niliona nikaiona ni nzuri ni ile inayosema, anasema ni sauti, is a sound. Ni sauti inayosikika kwa maneno hayo ikimaanisha shangwe kuu ya kumtukuza Mungu. Shangwe kuu ya kumtukuza Mungu.
Cool.
Yaani ni shangwe ambayo hamna shangwe nyingine inaweza kuzidi hapo. Yaani hallelujah. Yaani that means umeshangilia mno. Yaani it's the highest praise of the Lord. Sasa huyu mtu anapokuja anaimba mambo yake, aimbe atakavyoimba. Lakini mimi niliposikiliza nikasikiliza nikakuta kwamba alikuwa anaimba vitu fulani kama vile anaongelea habari ya mwanamke fulani, jinsi alivyo na nini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku anaweka lile neno haleluya, analiweka katika maana ya kumtukuza Mungu, jinsi alivyofanya mambo makuu kuhusu yule mwanamke wake, jinsi alivyofanya kuhusu mimi sijui sana, mimi sikujasikiliza sana, jana tu ndio nimeiona. Lakini hiyo inakuja tu kwa sababu kitu ambacho tumeanza kunazungumza, jinsi mtu anavyoona. Yani jicho lake linatazamaje? Jicho lake linavyotazama ndivyo yeye alivyo. Kama wewe ni mfalme, ukitazama vitu unavitazama kama mfalme, kwamba wewe uko juu ya mambo yote. Usiwaze, yani usiwaze kitu kibaya. Yani sio kila wakati ukikiangalia kitu unawaza kitu kibaya. Waza kama mfalme, kila kitu unachokiangalia kiwaze kwamba ni kitu chema tu. Hakina tatizo, kiko vizuri kabisa. Pale kwenye ile video kuna picha nyingi nyingi. Yaani kuna wengine wamevaa suti, kuna wengine wamevaa sijui nini, lakini yule mtu kwa sababu ya mawazo yake yalivyo chini, akiangalia tu anaangalia kile ambacho kimemjaa yeye. Yule mbona hajavaa nguo vizuri? Kwa nini usiongelee alivyovaa suti vizuri alivyopendeza? Kwa nini usiongelee alivyovaa macheni alivyopendeza? Kwa nini usiongelee jamaa amepiga cheni, usifanye mchezo? Kwa nini usiongelee hicho? Kwa hiyo identity ya mtu inampeleka mahala ambapo inamweka kuangalia vitu vinginevyo. Sinach anavyosema I know who I am, anamaanisha kwamba watu wote wanatakiwa wajijue wao ni nani. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa katika maisha. Ukishajua wewe ni nani, utaenda popote, utafanya chochote kinachowezekana. Mahala fulani Yesu alikuwa anazungumza tu na wanafunzi wake. Wanazungumza zungumza, wanazungumza zungumza hivi, alafu Yesu akawauliza, hivi watu kule wanasema mimi ni nani? Wanasema mimi ni nani? Wakaanza, nafikiri ni 16 Mathayo, eh?
Marko 8.
Marko, unataka kwenda kwa Marko?
Kwa Marko 8 pia ipo.
Okay. Unaweza Marko 8.
27 pale.
Madamu unataka twende kwa Marko, ngoja twende kwa Marko. Marko,
Marko 8 27 pale, 28 na kama 29,
come on. Marko 8.
27 pale.
Leo digitali some shida kidogo.
Shida changanyikeni kule, walizima umeme wao. Walizima umeme wao.
Marko?
8:27 hivi, kuanzia 27.
Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye kijiji vya Kaisaria Filipo, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mimi kuwa ni nani? Sasa Yesu naye anahoji hivi wanasemaje kuhusu ID yangu? Mimi ni nani?
Na yani unajua ni kama swali la kipuuzi. Mfano mimi nije tu nikuulize Sam, hivi Sam wanasema watu wanasema mimi ni nani? Utanishangaa sababu watu wananiona kila siku bwana, wewe si wanakujua bwana mzee wa neema, Pastor Caesar. Wanakujua sasa unaniambiaje unaniuliza? Na Yesu ujue wakati anazunguka na wanafunzi wake, habari zinatembea Yerusalemu yote, kila kona, kila mahala wanasikia habari kuna mtu anaitwa Yesu na mtu anaitwa Yesu. Afu ghafla anauliza wanafunzi wake, hivi watu wanasema mimi ni nani? Sikiliza. Wakamjibu Yohana Mbatizaji, wengine wakamjibu Yohana Mbatizaji. Yani wengine wanasema yule ni Yohana Mbatizaji, sawa? Wengine Elia. Wengine mmojawapo wa manabii. Umeona? 29 anasema naye akawauliza. Sasa anasema watu wanasemaje? Wakasema watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Elia, wewe ni nabii mwingine unayekuja. Okay, sasa hao tuachane nao. Ninyi mnasema mimi ni nani?
Hatari.
Unaona ID ilivyo muhimu. Anasema ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Wewe ndiwe Kristo. Kwenye Mathayo anasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaona sasa? Wote wamemuona kama Yohana Mbatizaji. Hawa wamemuona kama Elia. Wote wamekwama kwenye manabii, kwenye majina ya watu fulani ambao wao wamewaona wao ndio watu wa dini.
Kwa hiyo wanajibu kutokana na ufahamu wao, walivyo register.
Wanajibu kutokana na ufahamu wao, register walionayo, wanachokijua wao. Lakini ghafla Petro anakuja anasema wewe ndiwe Kristo. Yaani walitegemea kabisa, wanasema wengine wangesema wewe si Yesu bwana, mtoto wa fundi seremala. Wengine wanasema wewe ndiwe Kristo. You are Christ. Mathayo anasema vizuri zaidi, anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Mwana wa Mungu, Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Unaona hiyo ID? Sio Yesu. Wewe ni Kristo. That is the ID. Ukisoma Mathayo kule mbele anasema hebu twende tukamsome Mathayo. Mathayo 16. Mathayo 16. Anasema mstari wa 16. Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona. Ukumbuke hapa huyu ni Simoni Bar-yona, sio Petro. Halo? Hapa juu huyu amesema Petro akasema. Lakini hapa anasema Simoni Petro. Hapa 16 amesema Simoni Petro. Lakini hapa chini amesema Simoni Bar-yona. Kwa hiyo kwenye 16 huyu bado hajawa Petro. Mpaka wanafika 16 nani Simoni hajawa Petro.
Au umevuruga.
Mpaka Yesu anamwambia Petro, nifuate, nitakufanya uwe mvuvi wa watu, sina vitu kama hivyo.
Kweli, yes.
Anaitwa Simoni Bar-yona.
Kweli kabisa.
Hajui chochote kuhusu Petro, wala hajawahi kusikia hayo maneno.
Kweli.
Mpaka wanaenda, mpaka siku anauliza hili swali. Petro alikuwa haitwi Petro.
Kata Simoni.
Alikuwa anaitwa Simoni Bar-yona. Kwa hiyo hapa anasema Simoni Bar-yona akajibu. Simoni Bar-yona akajibu, japokuwa hapo juu amesema Simoni Petro. Alikuwa bado hajawa Petro. Before hajajibu swali la Yesu Kristo hapo alikuwa bado hajaitwa Petro. Kwa sababu Petro ni title pia.
Eh?
Petro sio jina.
Hatari.
Petro sio jina.
Okay.
Petro ni title.
Okay.
Petro ni title.
Okay.
Kwa hiyo anajibu, anasema, sikiliza. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio.
Nami nakuambia, sikiliza sasa. Sasa Yesu ndio anasema sasa.
Baada Bar-yona kuzungumza.
Baada Bar-yona kuzungumza na kusema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, akamwambia haya maneno ukufunuliwa damu na nyama, bali ni Baba yangu wa mbinguni ndio amekupa haya maneno.
Ndio. Sio damu na nyama. Ndio.
Nami ninakuambia wewe ndiwe Petro. Then name of Simon Bar-yona changed. Jina la Simon Bar-yona likabadilika, likaja likawa Petro.
Likamezwa hapo.
Lakini maana yake nini Petro? Maana yake nini Petro? Sikiliza.
Anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, unasikia? Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Petro.
Mwamba gani?
Upi?
Upi? Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Petro.
Juu ya mwamba gani? Juu ya Petro. Lakini sio Petro mtu. Sio Petro mtu. Halo?
Tuko pamoja.
Sio Petro mtu. Maana watu wamefikiria, wamekwama kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro. Kwamba Petro mtu ndio kanisa limejengwa juu yake. No, no, no.
Petro ni title.
Petro ni title. Petro ni sifa. Petro ni hali. Petro ni ID. Ni ID inakujaje? Ni ya mtu yoyote anayetambua kuhusu Kristo. Yaani anasema, wewe ndiwe Kristo. Sasa, kwa sababu tu umetambua kwamba mimi ni Kristo, mimi nakwambia wewe ndiye Petro. Kwa nini? Kwa sababu umetambua mimi ni Kristo, sio Yesu mtoto wa fundi seremala. Hatumtambui tena Yesu kwa jinsi ya mwili. Hatumwangalii tena Yesu alivyo
Kama mtoto fundi seremala.
kama mtoto wa fundi seremala. Hatumwangalii Yesu tena kama mtoto wa Mariam. Tunamwangalia Yesu kama Kristo, mtoto wa Mungu aliye hai.
Na ukifika hizo level huwezi kuitwa tena Bayona.
Huwezi tena kuitwa Bayona, unaitwa Petro.
Okay.
Yaani ukishaitwa Petro, maana ya Petro maana ni mwamba. You are the rock. Sasa ukishakuwa rock, juu yako the church comes. Na kazi ya church ni kuheal, ni kuponya. Kazi ya church ni kufungua. Kazi ya church ni kuacha watu huru waliofungwa. Ukisoma sifa za mtumishi, sifa za mwana wa Mungu kwenye Isaya 61 anasema roho ya Bwana hii juu yangu,
Bana amenipaka mafuta.
kwa maana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Anasoma pale, kuna mahala anasema kuwafungua waliofungwa.
Waliofu.
Wamefungwa na nini? Hawajafungwa na kamba. Hawajafungwa na kamba, wamefungwa na maneno. Wamefungwa na maandiko.
Kweli kabisa.
Wamefungwa na maandiko yanayosema kwamba mwanamke huyu anatokwa na damu siku zote, hastahili kuja akakaa na jamii, anatakiwa akakae mbali.
Hataki kujichanganya
Hatakiwi kujichanganya, akakae mbali. Kafungwa
na maneno yao.
na maneno yale yaliyosema kwamba huyu mwanamke yote anayetokwa damu siku zote bila kukata. Leo kuna wanawake wengi wanatokwa damu, wengi, lakini wapo kwenye jamii.
Kweli.
Zamani haiwezekani,
Hiyo jambo lilikuwa haramu.
halikubariki, haramu, ni najisi. Anasema una ni najisi, una ni najisi. Kwa hiyo sasa yale maneno, kanisa linapokuja linakuja kuyafungua yale maneno, kuyaondoa yale maneno ambayo yamemfunga mtu mmoja. Huo ni mfano tu nimeongea.
Da, bonge revelation.
Huo ni mfano tu nimeongea kwa
Yaani najisi akigusa takatifu anapokea uponyaji. Anajisiki.
Yaani zamani ilikuwa ni kwamba najisi akimgusa mtakatifu, mtakatifu ananajisika.
Anajisiki.
Mimi nimeongea sana sana. Hiyo that is old statement. Zamani najisi akimgusa mtakatifu, mtakatifu anadhurika, anakuwa najisi.
Takatifu ana kweli.
Lakini siku hizi imebadilika. Kanisa limekuja, najisi akimgusa mtakatifu, najisi anatakasika.
Lazima pawa itembea.
Lazima power in a flow. That is the church. Ambayo hiyo church inakuwa built on the rock. Hii rock ni nini? Petro. The ID knowledge. Kwamba huyu mtu amejua huyu ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hii kujua tu inaenda mbali zaidi, sio tu kujua tu. Sasa wewe sasa una ama kwenye ile hali ya Bar-yona uliyokuwa nayo, unakwenda kuwa Petro, lakini pia na wewe unakuwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yaani tafsiri ya Kristo, wewe ni Kristo. Alafu akaendelea mbele kutoa tafsiri ya Kristo maana yake nini? Kristo maana yake ni mtoto wa Mungu. Ndio maana yake. Kristo ni mtoto wa Mungu. Na nilizungumza, nakumbuka ile ilikuwa nani ya kwanza au ya pili, nikasema kwamba tatizo limebaki kwamba Kristo Kila tukisema tunamzungumzia Kristo fulani hivi alikuwepo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Yesu Kristo mpaka lini? Hivi huyu Kristo bado yuko mmoja dunia nzima? Nikatoa story moja ya watu fulani wametoka mbali wanakwenda kumtafuta Yesu. Sasa bwana, tunamtaka kumuona Yesu. Yesu akasema hii imeshakuwa dili. Kila mtu anataka kuja kuniona mimi. Kuanzia sasa hivi mwana wa Adamu atatukuzwa. Hawatakuja tena kuniona, kunitafuta mimi. Hawatakuja tena kunitafuta mimi. Bali ninakwenda kufa, na nikikufa, nikifufuka, nitafufuka na kuzaliwa na Makristo wengi. Yaani mimi nitajiduplicate, nitakuwa wengi. Kwa sasa kama tumepata identity, tumepata definition au tumepata maelezo, si ndio? Maelezo ya kina kuhusu Kristo ni kitu gani? Tumesema Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yohana 1 anasema wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Umeshanielewa? Kwa hiyo unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, yani kwa lugha rahisi ni maneno yale yale aliyozungumza Bar-Yona kwamba mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu aliye hai kwa kumpokea, kwa kupokea maneno ya injili hii ninavyozungumza. Yaani ukiyapokea tu haya maneno, maana yake ni kwamba unafanywa upya. Ndio yale maneno ambayo Yesu alikuwa anamwambia yule Mfarisayo, unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Maana yake nini? Lazima huu utu wako wa kale ufe. Alafu ukisha kufa uzaliwe mara ya pili. Unazaliwa na nani mara ya pili? Unazaliwa na Mungu. Sio kwa damu na nyama, bali na Mungu. Kwa vile sasa umezaliwa mara ya pili, umekuwa mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake ni kwamba umekuwa Kristo. Sasa ukishakuwa Kristo, jicho lako inabidi libadilike jinsi unavyotazama mambo. You are Christ on earth. I know who I am. Mimi anywhere I am, nikiwepo mimi, I know who I am. Kwamba mimi ni Kristo na kila kitu kinachokuja kunigusa mimi kinatakasika. In fact, Makristo, in fact mimi kwa maneno yangu, inatakiwa tuende sehemu zote ambazo tunafikiri ni najisi,
Tukazitakase.
tukazitakase huko. Kwa sababu kila sehemu tunayopita sisi ni maji ya uzima. Kila sehemu tunayopita sisi ni maji ya uzima. Kwa hiyo tunapopita maji ya uzima, ukisoma kwenye Ezekieli kwa wakati wako ataenda kupita nafikiri Ezekieli 30 na kitu. Anazungumzia habari ya mto wa maji. Anasema mto wa maji uliokuwa ukibubujika kutoka madhabahuni mwa Bwana, ukishuka chini, ukienda, na anasema kwamba kila yale maji yalipoenda yakafika, kila kitu kilichokuwa kimekufa kilikuwa hai. Yaani maana yake kila kitu kilichokuwa kimenajisika kilitakasika, kikapata uzima.
Kilitakasika.
Kwa nini? Kwa sababu ule mto ulienda.
Mtu wa maji ya uzima.
Mto wa maji wa uzima. Sasa ule mto wa maji wa uzima unatokea wapi? Ule mto wa maji wa uzima unatoka kwa Petro. Unatoka kwenye rock.
Toka mwana wa Mungu.
Unatoka kwa mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye Yohana 7 anasema Yesu akasimama akapiga kelele. Akazungumza maneno akasema kwamba yoyote, kama ilivyoandikwa, yoyote atakayeamini maneno haya ninayosema, ndani yake itabubujika mito ya maji ya uzima.
Mito.
Kwa nini? He is the rock. Kwa sababu kwenye mwamba ndipo maji yanatoka. Sasa haya maji yanapotoka ni kuponya vilivyonajisika, kutakasa vilivyonajisika.
Kutakasa.
Yaani sio kuvikwepa.
Maji yanakwepa.
Maji ya kutakasa tena yanakwepa uchafu.
Maji yanatafuta njia
Maji yanatafuta njia. Ndio kile tulichokisema wiki iliyopita, tukasema kwamba haki zetu zisipozidi za Mafarisayo. Haki zetu zisipozidi za Mafarisayo, hatuwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu haki ya Mafarisayo ilikuwa kwamba ni lazima waitende torati ili waingie kwenye ufalme wa Mungu. Lakini haki zetu sisi inazidi ya Mafarisayo kwa sababu sisi tunafanyika kuwa watoto ili kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mtumishi, mfanyakazi na mtoto kwenye familia ni vitu viwili tofauti. Haki zao ni tofauti. Hata mfanyakazi awe mzuri kiasi gani. Mimi nataka niongee na wafanyakazi. Niongee tu katika hali ya binadamu ya kawaida.
ya kibinadamu tu.
Hata uwe mfanyakazi mzuri kiasi gani, uwe umempendeza bwana wako kiasi gani, lakini when it comes kwa mtoto wake, haki yako haiwezi kumzidi mtoto wako hata siku moja.
Mtoto ni mtoto, mtumwa ni mtumwa.
Mtoto ni mtoto, mtumwa ni mtumwa. Kina Musa, kina nani, wote walikuwa watumwa. Hakuwahi kuwaita watoto wangu hata siku moja. Wote walikuwa ni watumwa.
Wote wote wote, we waone na majina yao na maupako yao walivyokuwa nayo, walikuwa wanapasua mabahari, sijui wanabeba mageti, sijui wanafanya nini, sijui yani waone watakavyoumwa, lakini walikuwa ni watumwa nyumbani kwa baba. Ni watumwa. Sisi sio watumwa, sisi ni watoto.
Maana wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana.
Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mwana wa Mungu aliye hai, Kristos. Sasa kama mimi ni mwana, haki yangu haiwezi kufanana na mtumwa wa nyumbani kwetu. Musa ni mtumwa wa nyumbani kwa baba yangu. Elia ni mtumwa wa nyumbani kwa baba yangu. Yohana Mbatizaji ni mtumwa wa nyumbani kwa baba yangu. Wote ni watumwa kwa baba yangu. Mimi ni mtoto mkorofi mtukutu, na nilichukua mali nikaenda kutapanya huko. Nilienda nikazipiga vizuri sana, nikajirusha vya kutosha, lakini bado ni mtoto wa baba.
Haki yangu bado iko pale pale.
Aka yangu bado iko pale pale. Hata kama mimi ni mtoto nikiwaza kwamba nimemkosea baba, niende tu akanifanye mtumwa, baba amekataa kunifanya mtumwa.
Amenipa nafasi ya kuwa mwana.
Amenipa nafasi ya kuwa mwana, na siti yangu ni kukaa kwenye mwana. Nikirudi nakaa kwenye mwana. Haki yangu haiwezi kuwa sawasawa na watumwa wa Mafarisayo. Haki yetu isipozidi ya Mafarisayo, ya watumwa, hatuwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haki yetu inazidia hapo. Sisi ni wana, wao ni watumwa. Lakini mpaka leo kanisa Sam linaona bora kukaa kwenye position ya utumwa kuliko kukaa kwenye position ya mwana. Kwa sababu watumwa ndio wanasoma ma scripture. Hapo amesemaje hapo? Hapo amesema Hapo aliposema akivaa kwenye nani ikiwa na kitu kama hichi ni najisi. Watumwa majicho yao yamejaa kutazama kosa, sio kutazama uzuri. Anaweza Samu ulivyovaa hivi umependeza sana, lakini akatazama kosa hichi kidude tu hapa. Kwanza inaonekana kama hereni ya wanawake. Yaani umependeza lakini kaangalia hichi tu.
Itakuwa hizi zinatoa kuzimu.
Zinatoka kuzimu hizi. Yaani awazi kifalme. ID yake haijakaa kifalme. Kanisa, kwa nini? Kwa nini tusikaa hivyo kama watoto, tuwaze kama watoto wa Mungu? Watoto wa Mungu kazi yetu tumepewa na baba yetu ndio ametutuma. Unajua baba yetu anataka sisi tuokoe ulimwengu wote. Ndio anachotaka. Na kila tunavyozidi kuokoa, yeye anafurahi, anacheka, anasema wow, that is my son, that is my son, that is my son.
Anajisikia vizuri.
Anajisikia vizuri. Kwa amefanya nini? Ameokoa watu. Hajawafunga watu. Hajasema nyinyi mna dhambi. Ameenda kwa watu wenye dhambi akamwambia ninyi hamna dhambi. Kwa nini? Amepewa mamlaka ya kuondoa dhambi ulimwenguni. Yohana 20 nafikiri. Anasema hivi, yoyote mtakayemuondolea dhambi ameondolewa. Kwa hiyo hayo mamlaka tumepewa sisi watoto ambao ni Kristo duniani sasa hivi kwenda kuwaondolea watu dhambi. Kwa hiyo kama ukiona kitu ukiona ni dhambi, basi kiondoe. Usikizungumzie. Yani don't praise sin. Usizungumze dhambi, usipe promo.
Usipe promo.
Iondoe. Ni dhambi kabisa, ni unaiona kabisa hii ni dhambi kabisa, unasema lakini nimeiondoa. Afu imeisha hivyo. Afu usizungumze tena.
Una delete file.
Imeisha. Ndio anasema futa, delete kabisa. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho watoto wa Mungu, kanisa la Mungu natakiwa tuwe. Kama tukitambua yeye ni Kristo, sisi tunafanyika kuwa Petro, tunakuwa miamba. Tukishakuwa miamba, kanisa linajengwa juu yetu. Na kanisa likishajengwa juu yetu, ameendelea pale mbele anasema wala malango ya kuzimu haitaiweza. Malango ya kuzimu ni kina nani? Wakina Torati. The law. Hawataweza hili kanisa. Kwa nini? Liko kwenye mwamba. Hata maji yakija yakipiga haitatikisika ile nyumba iliyoko pale juu. Hata ikija upepo haitaondoka. Kwa nini? Yuko juu ya mwamba. Amekuwaje juu ya mwamba? Ametambua yeye ni Kristo. Na kwa kutambua yeye ni Kristo, maana yake ni kwamba amepokea, na wale wote waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kwa sababu wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, wamekuwa Kristo. Na kama wamekuwa Kristo, inabidi waendeleze kazi ya Kristo. Kazi ya Kristo ni kufanya nini? Kutakasa. Kwa hiyo chochote unachokiona ni kichafu, kitakase. Acha kuongelea. Acha kuongelea uchafu. Makanisa leo yamejaa kuongelea uchafu baada ya kuongea utakaso.
Utakaso kidogo kuko.
Utakaso uko kidogo kuliko kuongea, yani wanaongea uchafu zaidi kuliko usafi. Tuongee jinsi kanisa lilivyotakaswa. Tuwaeleze. In fact hata ukisoma kwenye Isaya 61, sisi watoto wake Mungu kazi tuliyopewa ni kutangaza kusafishwa kwa watu. Hichi ni kituo cha habari Clouds. Hichi ni kituo cha habari. Hakifanyi mambo yake.
Ikizungumzia habari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inazungumza habari walizoambiwa. Wameambiwa na mwanahabari wake Msigwa, anaitwa nani?
Msigwa.
Msigwa. Wameambiwa na Msigwa kwamba bwana Mheshimiwa Rais amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema kuna nani fulani waga anapitaga taarifa ya umma. Si ndio? Ile taarifa ya umma ndio Clouds wanaichukua, wanaisoma na hawaruhusiwi kuongeza neno wala kupunguza neno. Sasa sisi watoto wa Mungu tunachotakiwa kufanya ni hicho, tusimame kwenye habari ya media. Tuwe a medium. Media maana yake ni is a medium, ni kipitisho. Kipitisho cha nini? Cha taarifa kutoka kwa Mungu kwenda kwa watu. Sisi tunatumika kama medium, media. Kusema nini? Kusema alichokisema Mungu. Amesemaje? Ameiondoa dhambi isiwepo tena. Amewasamea watu wote milele na milele. Hakuna hata mmoja anayemhukumu. Anasemaje? Anasema dhambi hakumbuki tena. Ukienda kumuuliza kuhusu dhambi hajui. Amedelete dhambi. Kwa sisi inatakiwa kila wakati tukisoma tusome hicho, tusiongeze neno. Tusianze ujuzi wa kuziongelea zile zilizoondolewa. Unajua zilikuwa mbaya. Kituo chako cha habari kitafungiwa. Kwa sababu unaongea ambacho hukupewa.
Taarifa za uchochezi hizi
Hizo ndio taarifa za uchochezi. Unaongea vitu ambavyo havikusemwa na mheshimiwa. Mheshimiwa Mungu wa mbinguni hakusema hicho. Amesema uambie watu jinsi walivyofunguliwa. Hebu tuisome ile bwana Sam, najua muda umeenda lakini tuisome tu hiyo Isaya. Hii mimi waga naitaga job description ya watumishi.
ya watumishi.
Isaya. Where is it? Hiyo hapa. Job description ya watumishi. Yaani ukiwa mtumishi afu ukaenda nje ya Isaya 61, imekula kwako.
Job description inakuja tunapomalizia Chomoza Asubuhi Saa ya Neema.
Yeah. Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Ndio.
Sikiliza hicho. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Sio wewe wapi huru? Hamna mtumishi anayewapa watu uhuru. Ila roho ya Bwana iko juu yetu kutangaza habari ya kufunguliwa kwao.
Kwa tangazo hilo.
Yaani mimi natangaza tu kama vile ambavyo rais waga ikifikaga sikukuu anawaachia watu wafungwa fulani, anasema kwamba nimewaachia wafungwa fulani fulani huru. Ninyi Clouds mkija hapa mnatangaza tu, amuongezi neno kwenye ile. Mnasema rais leo kwa mujibu wa sheria fulani fulani amewaachia huru watu fulani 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 fulani. Sasa wale na wao lazima wapelekewe taarifa kule magereza kwamba jamani mmeachiwa huru, ndio watakuwa huru. Lakini kabla ya kupelekewa ile taarifa ya kwamba wameachiwa huru, wataendelea kukaa magerezani, na hata ikifika miaka 100 wataendelea kukaa mle mle, taarifa hawajawafikia.
Kwa sababu taarifa hazijafikia.
Kwa hiyo hawawezi kudai. Kwa sisi kazi yetu ni kutangaza, namalizia, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari. That's a media. We are all the media. Habari za kufunguliwa kwao, sio kuwafungua. Maana siku hizi watu wanasema njoo nikufungue mtu. Huwezi kuwafungua watu, ila unawapa habari za kufunguliwa kwao. Miaka 2000 iliyopita unawaambia tu miaka 2000 iliyopita ulifunguliwa. Kwa hiyo mtu asikuhukumu. Asikuhukumu kwa chakula wala kinywaji. Asikuhukumu kwa mwandamo wa mwezi wala sabato. Asikuhukumu kwa lolote chini ya jua. Wewe ni mtu huru. Mungu amekubariki sana mtazamaji wetu. Nimalizie kwa kusema kwamba namba za simu zimepita, unaweza kupiga, lakini zaidi sana WhatsApp, unaweza kutuma namba yako ya WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, ukajiunga na hiyo. Kuna grupu yetu lipo la Saa ya Neema la kujifunza tu neno la uzima. Tuma namba yako pale, sema bwana mimi nataka niingie kwenye hiyo grupu nijifunze na nini na nini, basi mafunzo pale yanaendelea. Lakini zaidi sana sasa hivi ninavyotoka naelekea Mwalimu House, gorofa ya kwanza, Ilala Boma, Mwalimu House gorofa ya kwanza. Tunaenda kuzungumza tu maneno haya tu ya kuachiliwa huru, maneno ya ufalme, maneno ya haki. Haki yako isipozidi ya Mafarisayo, huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Uwe mwana wa Mungu, hacha ufarisayo. Mungu amekubariki sana na kupenda.
Asubuhi ya leo tulikuwa na Pastor Caesar amenipa level zingine kabisa. Kwanza vitu vile ambavyo ninavibeba asubuhi ya leo, la kwanza, kama umebeba maji ya uzima, usipindishe mkondo wa kwenda kutakasa watu. Nyosha, maji yana kazi moja tu ya kutakasa. Zamani zile najisi alikuwa anatengwa, anakaa mbali na watu.
Kwa sababu akija huku hata wanajisi watu. Lakini najisi yule yule aliyekaa kwa muda mrefu akitokwa na damu akaenda kumshika wanaume.
Aikaba.
Baada ya yeye sasa yule kunajisika, yeye akapigwa shoti ya umeme, damu ikakata.
Akatakaso.
Hivi najiuliza, umekataza wangapi kukushika ili wasafishike, ukawapiga stop wakabakia na matatizo yao? Fungulia goli leo, mtu mmoja tu najisi akushike atakasike katika jina la Yesu, awe huru mbali na mateso na dhambi anazopitia. Wewe ni zaidi ya vile unavyodhani. Wewe ni mkubwa, wewe ni mwamba ambapo ndani yako inatoka maji ya uzima namna hii. Na kama maji ya uzima yanatoka namna hii, unalolizungumza mtu anapona.
Yeah.
Unapoongea na mtu, mtu anatakasika. Swala la kujiuliza, umekuwa ukitakasa au umekuwa ukichafua? Umekuwa ukiponya, umekuwa ukiua? Umekuwa ukitazama mambo kutokana na ufahamu uliokuwa nao. Huwezi kujua yule pale ni albino kama kwenye maisha yako hujawahi kusikia kitu kinachoitwa albino. Unachokizungumza na ukitazama ni kile ambacho umekirejista katika brain ya kwako. Unalolitazama na kulikuza ndio ambalo limeujaza moyo wako. Yesu anasema kimjazacho mtu ndio kinachomtoka.
Ndio kimtokacho. Yeah.
Swali la kujiuliza, ingekuwa unavyoishi wewe ndio Yesu angekuwa anaishi hivyo? Kama sivyo, tukutane Jumapili ijayo.
Yeah.
Hatari.
Heri siku moja nitakayokaa uweponi mwako zaidi ya miaka bila wewe.